Tukiwa ndani ya masiku bora, afdalu ayami dunya, bora ya masiku ya duniani. Mbele yetu kuna siku adhimu katika masiku haya, siku bora, siku tukufu, nayo si siku nyingine bali ni siku ya Arafa. Tumeonelea kwa ajili hiyo tusome baadhi ya mambo ambayo yanahusiana na siku hii. Risala ambayo tunayo mikononi mwetu inaitwa Istithmaru Yaumi Arafa. Istithmaru ni kuchukua matunda, kuchukua matunda kwa maana ya kuchukua faida au kunufaika, kufaidika na siku ya Arafa. Istithmaru yaumi Arafa, kufaidika na siku ya Arafa, kutumia vizuri siku ya Arafa. Hii ni risala ya Sheikh Ad-Doktor Abdurrahman ibn Salman Al-Hammadi hafidhahu Allah Ta'ala. Kwa muda huu tutaisoma risala hii, tutaisoma mpaka wakati wa sala ya Isha, tujitahidi tuwe tumeimaliza. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Innal hamdalillah, hakika sifa zote njema ni stahiki ya Allah, anastahiki Allah. Nahmaduhu, tunamhimidi, wanasta'inuhu, na tunamuomba msaada, wanastaghfiruhu, na tunamuomba msamaha. Innal hamdalillah, hakika sifa zote njema anastahiki Allah. Nahmaduhu, tunamhimidi Allah, wanasta'inuhu, na tunamuomba msaada, wanastaghfiruhu, na tunamuomba msamaha. Wa na'udhu billahi, na tunataka hifadhi kwa Allah, min shururi anfusina, kutokana na shari za nafsi zetu, wa sayyiati a'malina, na maovu ya matendo yetu, na matendo yetu maovu. Wa na'udhu billahi, na tunataka hifadhi, tunataka kinga, tunataka ulinzi kwa Allah, min shururi anfusina, kutokana na shari za nafsi zetu, wa sayyiati a'malina, na maovu ya matendo yetu, au na matendo yetu maovu. Man yahdihillahu, yeyote yule mwenye kumuongoza Allah, au yeyote yule atakayeongozwa na Allah, fala mudilla lahu, hakuna wa kumpoteza. Man yahdihillahu, yeyote yule ambaye Allah anamuongoza, fala mudilla lahu, hakuna wa kumpoteza. Wa man yudlil, na yeyote yule ambaye Allah anampoteza, fala hadiya lahu, hakuna wa kumuongoza. Wa man yudlil, na yeyote yule ambaye Allah anampoteza, fala hadiya lahu, hakuna wa kumuongoza. Wa ashhadu, na ninashuhudia, an la ilaha illa Allah, kwamba hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia kwamba hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan wa ashhadu anna nabiyyana Muhammadan, na ninashuhudia kwamba nabii wetu Muhammad abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Wa ashhadu, na ninashuhudia, anna nabiyana Muhammadan, kwamba nabii wetu Muhammad abduhu, ni mja wake, wa rasuluhu, na ni mtume wake. Amma ba'du, ama baada ya hayo yaliyotangulia.
Inna yauma arafata, hakika siku ya Arafa, yaumun, ni siku ambayo adhamahu Allahu ta'ala, ameiadhimisha Allah hali ya kuwa ametukuka, wa rafa'a qadrahu, na amenyanyua hadhi yake, wa aqsama bihi, na ameiapia. Inna yauma arafata, hakika siku ya Arafa, yaumun, ni siku ambayo adhamahu Allahu ta'ala, ameiadhimisha Allah hali ya kuwa ametukuka, wa rafa'a qadrahu, na ameinua hadhi yake. Ni siku ambayo ina hadhi kubwa, ina hadhi ya juu. Wa aqsama bihi, na ameiapia. Faqala jalla wa ala, akasema Allah aliyakuwa ametukuka na amekuwa juu, wa shahidin wa mashhudin, na naapa na shahidi na mwenye kushuhudiwa. Wa shahidin, naapa kwa shahidi, wa mashhudin, na mwenye kushuhudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ameapa kwa shahidi na mwenye kushuhudiwa, kama ilivyokuja katika Suratul Buruj aya ya 3. Washahidu, na shahidi, yani yule mwenye kushuhudia na mwenye kushuhudia, ibadallahi, enyi waja wa Allah. Washahidu, na mwenye kushuhudia, ibadallahi, enyi waja wa Allah, yaumul jumuati, ni siku ya Ijumaa. Shahidi aliyetajwa hapa ni yaumul jumuati, siku ya Ijumaa. Allah ameapa na siku ya Ijumaa. Wal mashhudu, na mwenye kushuhudiwa, yaumu arafata, ni siku ya Arafa. Wal mashhudu, na mwenye kushuhudiwa, yaumu arafata, ni siku ya Arafa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameiapia siku hii. Wa huwa al-yawmu alladhi, nayo ndiyo siku ambayo akmala Allahu azza wa jalla, amekamilisha Allah hali ya kuwa ameshinda na kutukuka, fihi, ndani yake, yani katika siku hiyo, ad-dina, dini. Wa huwa al-yawmu alladhi, nayo ndiyo siku ambayo, hiyo siku ya Arafa ndiyo siku ambayo akmala Allahu azza wa jalla, ameikamilisha Allah hali ya kuwa ameshinda na kutukuka, fihi, ndani yake, ad-dina, dini. Siku ya Arafa ndiyo siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameikamilisha dini ndani yake. Wa atamma alaina an-ni'mata, na ametimiza juu yetu neema. Wa atamma alaina an-ni'mata, na ametimiza juu yetu neema. Allah subhanahu wa ta'ala ametimiza juu yetu neema mbalimbali. Katika zile neema alizotuneemesha amezitimiza katika siku hii. Wa anzala ala rasulihi alkarim, ala rasulihi alkarimi, na ameteremsha juu ya mtume wake mtukufu sallallahu alayhi wasallam, fi mawqifi arafatin almashhudi, katika kisimamo cha Arafa chenye kushuhudiwa, kisimamo chenye kushuhudiwa. Wa anzala ala rasulihi alkarimi, na ameteremsha juu ya mtume wake mkarimu, mtume wake mtukufu sallallahu alayhi wasallam, fi mawqifi arafatin almashhudi, katika kisimamo cha Arafa chenye kushuhudiwa. Qaulahu ta'ala, kauli yake Allah aliyakuwa ametukuka. Ameteremsha juu ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam katika kisimamo cha Arafa chenye kushuhudiwa, ameteremsha kauli yake Allah aliyekuwa ametukuka, alyawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu. Wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ni dini. Alyawma, leo hii, akmaltu lakum dinakum, nimekukamilishieni dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu.
Wa raditu lakum alislam dina, na nimeridhia kwenu Uislamu kuwa ni dini. Suratul Maida aya ya 3. Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha aya hii katika siku hii, katika siku ya Arafa. Qala amirul mu'minina, amesema amiri wa waumini Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, ambaye ni Umar ibn al-Khattab, Allah amridhie. Qala amirul mu'minina, amesema amiri wa waumini Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab Allah amridhie, nazalat, iliteremka, ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, juu ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, biarafata, katika eneo la Arafa, fi yaumil jumuati, katika siku, fi yaumi jumuati, katika siku ya Ijumaa. Nazalat ala rasulihi, nazalat ala rasulillahi, iliteremka juu ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, biarafata, katika eneo la Arafa, fi yaumi jumuatin, katika siku ya Ijumaa. Aya hii iliteremka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa mtume sallallahu alayhi wasallam yuko Arafa katika siku ya Ijumaa. Alisema hivi Umar baada ya kujiliwa na yule Myahudi aliyemwambia, kuna aya katika kitabu chenu, lau aya hii ingekuwa imeteremka kwetu sisi Mayahudi, basi aya hii sisi tungeifanya kuwa, yani siku hii, siku ambayo aya hii imeteremka, tungeifanya kuwa ni Eid. Akamuuliza aya gani? Akamsomea aya hii, akamwambia sisi tumejua imeteremka wapi, wakati gani, siku gani. Akamwambia hii imeteremka siku ya Arafa, tena siku ya Ijumaa, imeteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayib, anasema hafidhahu Allah ta'ala, wa fi yawmi arafata, na katika siku ya Arafa, yubahi rabbuna tabaraka wa ta'ala, anajifaharisha Mola wetu hali ya kuwa mwingi wa baraka na ametukuka, biibadihi, kwa waja wake. Anajifaharisha Allah kwa waja wake, anajifaharisha kupitia waja wake. Wayaghfiru lahum, na anawasamehe. Wa fi yaumi arafata, na katika siku ya Arafa, yubahi rabbuna, anajifaharisha Mola wetu tabaraka wa taala, hali ya kuwa mwenye baraka na ametukuka, biibadihi, kwa waja wake. Wayaghfiru lahum, na anawasamehe. Allah anakurubia, anasogea mpaka kwenye mbingu ya dunia, anajifaharisha kupitia wale waliosimama katika viwanja vya Arafa, anajifaharisha kwa malaika. Fama ru'iya shaitanu, hajapata kuonekana sheitani, fi yaumin, katika siku yoyote, ahqara, ni mnyonge zaidi, wala adhara, na wala yuko mbali zaidi, wala adhalla, na wala mdhalili zaidi, wala asghara, wala mdogo zaidi, minhu fi yaumi Arafa, kuliko katika siku ya Arafa. Fama ru'iya shaitanu, hajaonekana, hajapata kuonekana sheitani, fi yaumin, katika siku yoyote ile, hajaonekana sheitani katika siku yoyote ile, ahqara, huwa ni mnyonge zaidi, hajaonekana mnyonge zaidi, wala adhara, wala kuwa mbali zaidi, hajaonekana sheitani kuwa mbali zaidi, wala adhalla, na wala mdhalili zaidi, wala asghara, wala mdogo zaidi, minhu fi yaumi Arafa, kuliko katika siku ya Arafa. Katika siku ya Arafa sheitani anakuwa mnyonge sana, tena anakuwa mbali sana, na anakuwa mdhalili na anakuwa mdogo kuliko katika siku nyingine. Lima yara, kwa sababu ya yale anayoyaona, min saati rahmatillahi, katika ukunjufu au upana wa rehma za Allah subhanahu, aliyakuwa natakasa kumtakasa yeye, aliyakuwa natakasa kumtakasa yeye kutokana na makosa.
Biibadihi, kwa waja wake, wa afwihi anhum, na msamaha wake kwao. Lima yara, sababu ya yale anayoyaona, min saati rahmatillahi, katika upana wa rehma za Allah au ukunjufu wa rehma za Allah subhanahu, biibadihi, kwa waja wake, wa afwihi anhum, na msamaha wake kwao. Kwa sababu ya vile anavyoona kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika siku hii anavyokuwa na rehma zilizokunjuka kwa waja wake na namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala anawasamehe waja wake, sheitani anakuwa mnyonge sana. Anasema fashaitanu yuharridhu baina nnasi, kwa sababu sheitani anachochea baina ya watu, liyuqi'ahum fil atham, ili awaingize wao katika madhambi. Fashaitanu, shaitani yuharridhu baina nnas, anachochea au anashawishi baina ya watu, liyuqi'ahum fil athami, ili awaingize wao katika madhambi. Kwa hiyo siku hii anavyoona ule msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala na ukunjufu wa rehma zake kwa waja wake, yeye anakuwa mnyonge sana na anakuwa mdhalili sana na mdogo sana. Qala ta'ala, amesema Allah hali ya kuwa ametukuka, ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaitani anakuahidini ufukara. Kwa maana shaitani anakukhofisheni nyinyi ufukara, wayamurukum bilfahshai, na anakuamrisheni machafu. Ash-shaytanu, shaitani, ya'idukumul faqra, anakukhofisheni ufukara, anakuahidini ufukara, kwa maana anakukhofisheni, anawaonesha nyinyi kama mtakuwa mafukara, akawashawishi mwingie katika mambo ya haramu ili mpate utajiri na mfano wa mambo kama hayo. Wayamurukum bilfahshai, na anakuamrisheni fahsha, anakuamrisheni machafu. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu, na Allah anakuahidini msamaha kutoka kwake, wa fadla, na fadla. Allah anakuahidini, wallahu ya'idukum, na Allah anakuahidini maghfiratan minhu, msamaha kutoka kwake, wa fadla, na fadla, anakuahidini fadhila. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu, mkunjufu wa fadla, ni mjuzi. Wallahu wasi'un alim, na Allah ni mkunjufu wa fadla, ni mjuzi. Suratul Baqara aya 268. Kwa hii ni tabia ya sheitani. Kwa hiyo katika siku hii sheitani anakuwa mnyonge sana. Anasema hafidhahu Allah ta'ala, falnaghtanim ataya Allah subhanahu, basi tutumie vizuri vipawa vya Allah. Falnaghtanim ataya Allah subhanahu, basi tutumie vizuri vipawa vya Allah aliyakuwa natakasa kumtakasa yeye kutokana na makosa. Tutumie vizuri vipawa vya Allah, yani vile tunavyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Fi hadha al-yawm al-karim, katika siku hii tukufu tutumie vizuri vipawa vya Allah. Fi hadha al-yawm al-karim, katika siku hii tukufu. Bi an nastathmira kulla lahdhatin fi ta'atihi, kwa kunufaika au kutumia vizuri kila muda katika kumtii yeye. Bi an nastathmira, kwa kutumia vizuri kila lahdhatin, kila muda, kila wakati, fi ta'atihi, katika kumtii yeye, kutumia vizuri nyakati zote katika kumtii yeye subhanahu wa ta'ala. Sawa, linanala maghfiratahu, ili tupate msamaha wake, wa rahmatahu, na rehma zake. Linanala, ili tupate maghfiratahu, msamaha wake, wa rahmatahu, na rehma zake. Tutumie vizuri nyakati mbalimbali katika siku hii tukufu. Fanatawajjahu ilayhi, tuelekee kwake yeye Taala aliyakuwa ametukuka. Saira yaumi Arafa, siku yote ya Arafa. Bisuali waduai, kwa kumuomba. As-sual na ad-dua ni maneno ambayo yanafanana katika maana. Bisuali waduai, kwa dua, kwa maombi. Fanatawajjahu ilayhi, tuelekee kwake, au fanatawajjaha, Ikawa hivyo, tuelekee kwake yeye subhanahu wa ta'ala, tuelekee kwake Allah aliyekuwa ametukuka. Saira yaumi Arafa, siku yote ya Arafa, bisuali waduai, kwa dua, kwa maombi. Bisuali, kwa kuomba, waduai, na kuomba, maana ni hiyo hiyo, sawa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika mambo ambayo sisi tutakikana tuyafanye katika siku hii ni kukithirisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, khairu duai, bora ya dua, duau yaumi arafata, ni dua ya siku ya Arafa. Khairu duai duau yaumi arafata, bora ya dua ni dua ya siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu, na bora ya yale niliyosema, ana mimi, wanabiyuna min qabli, na manabii kabla yangu. Wa khairu ma qultu ana, na bora ya yale niliyosema mimi, wanabiyuna min qabli, na manabii kabla yangu. Wa khairu ma qultu ana, na bora ya yale niliyosema mimi, wanabiyuna min qabli, na manabii kabla yangu. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu almulku wa lahu alhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah, hakuna mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, hali ya kuwa peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Lahu almulku, ni wake yeye ufalme, walahu alhamdu, na ni zake yeye sifa zote njema. Lahu almulku, ni wake yeye ufalme, walahu alhamdu, na ni zake yeye na ni stahiki yake sifa zote njema. Wa huwa, na yeye, ala kulli shay'in, juu ya kila kitu, qadirun, ni muweza. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Rawahu at-Tirmidhi, hadithi ya amepokea Imam at-Tirmidhi rahimahullahu ta'ala. Fanad'u Allah ta'ala, tumuombe Allah aliyekuwa ametukuka, bilkhairi, tumuombe khairi. Fanad'u Allah ta'ala bilkhairi, tumuombe Allah aliyekuwa ametukuka khairi, linnafsi, kwa ajili ya nafsi, wal ahli, na watu, yani kwa ajili ya mtu mwenyewe nafsi yake na watu wake, familia yake, wal watani, na nchi, wal hakimi, na mtawala, waliumumi almuslimina, na waislamu wote. Fanad'u Allah ta'ala bilkhairi, tumuombe Allah aliyekuwa ametukuka, tumuombe khairi, linnafsi, kwa ajili ya nafsi, yani tuziombee nafsi zetu, wal ahli, na watu, familia zetu, wal watani, na nchi, tuziombee nchi zetu, wal hakimi, na mtawala, muombee mtawala, waliumumi almuslimina, na waislamu wote, itakana tuombee wao. Qala an-Nawawi rahimahullah, amesema al-Imam an-Nawawi Allah amrehemu, yaumu arafata, siku ya Arafa, afdalu ayami sanati lidduai, ni siku bora zaidi ya mwaka, ni siku bora zaidi katika siku za mwaka, lidduai, kwa ajili ya dua. Afdalu ayami sanati, ni bora zaidi ya masiku ya mwaka, ni siku bora zaidi ya masiku ya mwaka, lidduai, kwa ajili ya dua. Yaumu Arafata, siku ya Arafa, afdalu ayami sanati, ni siku bora zaidi ya masiku ya mwaka, lidduai, kwa ajili ya dua. Yani siku hii ni bora zaidi katika siku ambazo mtu anatakiwa aombe, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wanad'u biqalbin khashi'in, na tuombe kwa moyo mnyenyekevu. Wanad'u biqalbin khashi'in, na tuombe kwa moyo mnyenyekevu. Muqinina bil ijaba, hali ya kuwa ni wenye yaqini ya kujibiwa. Muqinina bil ijaba, hali ya kuwa ni wenye yaqini ya kujibiwa. Tuombe huku tukiwa tuna yaqini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atatujibu maombi yetu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ud'u Allah, muombeni Allah, Wa antum muqinuna bil ijabati, na hali ya kuwa nyinyi mna yaqini ya kujibiwa. Ud'u Allaha, muombeni Allah, wa antum, na hali ya kuwa nyinyi muqinuna bil ijaba, ni wenye yaqini ya kujibiwa. Uombe huku una yaqini, sio unaomba huku una mashaka, unajiuliza sijui nitakubaliwa au sijui vipi, mimi nishaomba sana mpaka leo sijapewa. La, usifanye hivyo, kuwa na yaqini kuwa utajibiwa. Waalamu, najueni, anna Allah, kwamba Allah la yastajibu duaan, haitikii dua au hajibu dua.